MpasuaMsonobari TV, pale ambapo habari hukutana na wataalamu.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Jafari.
Jafari. Jafari nani?
Naongea Mheshimiwa Jafari Juma Kilombero.
Pole sana Jafari. Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijaamini kilichotokea mpaka wakati nipo hapa naongea na wewe.
Ndio. Mungu atakusaidia baba. Jafari, ukapone na Mungu akujalie.
Naam,
Hii hapa hela itakutunza baba. Utakuwa unanunua hata juisi ukiwa hapa.
na ukweli tokea asubuhi sija kula.
Basi hii hapa shilingi 500,000 utakuwa unaagiza wale watakuwa wanakununulia, unawatuma manesi watakuhudumia.
Asante sana baba.
Haya, asante sana. Haya, Mungu akusaidie sana. Haya, asante. Unaitwa Lucas nani?
Naitwa Lucas Stanley Mafunde.
Stanley Mafunde.
Mafunde.
Haya, pole sana.
Nashukuru babangu.
Mungu akusaidie.
Nashukuru hata
Hii hapa hela itakusaidia basi baba.
Haya babangu.
Ikusaidie.
Asante.
Haya.
Haya.
Magufuli baba.
Ndio nakuja baba. Habari yako, unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Rajabu Ali Mtita.
Mtita, Rajabu Ali Mtita. Ndio, pole baba.
Kwanza mimi nakukubali sana kiongozi wangu.
Ndio, na ulikuwa kwenye moto.
Sawa. Mimi niko kwenye moto sasa. Mimi bahati nzuri au mbaya, mimi nilikuwa napita tu, kufanya pa moto ukanifuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila mimi pia na tatizo moja ambayo nataka unisaidie kuhusu vile vitu vya NIDA, vitambulisho vya NIDA vile, si ndio vile?
Ndio. Ndio, basi pona kwanza alafu hivyo tutashughulikia baadaye.
Upatikanaji wetu
Hii hapa hela ikusaidie.
nashukuru babangu Rajabu Ali Mtita, nakuelewa sana mzee wangu, nakuelewa sana, nakuelewa sana, nakuelewa sana mzee.
Umesema nani jina? Haya, Mtita. Haya, Mungu akusaidie upone haraka. Sawa Rajabu. Haya.
Haya.
Halo.
Anasema 65.
Jambo. Hebu nipe hela yako basi hapa nimpe huyu Dr. Mrema atakusaidia. Pia hapa Dr. Mrema itakuwa inamsupport wewe mgonjwa. Haya. Halo, jambo baba.
Ilipasuka kwa nguvu kama bomu, moto ndio ukaja kurukia.
Ndio. Basi hii hapa itakusaidia angalau kununua hata juisi.
Haya, asante.
Haya, asante sana. Pole sana, Mungu atakusaidia.
Haya, asante.
Asumani, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri huku.
Hali yako inasemaje?
Hali yangu naendelea vizuri.
Ndio. Pole sana. Itakusaidia hii hapa basi shilingi 500,000 ukanunue hata juisi.
Nashukuru sana.
Hii hapa basi utanunulia hata juisi basi. Poleni sana na nyinyi, hongereni sana. Jamani, haya, asante sana. Utanunua hata juisi hata nini.
Asante mzee.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda Mtwara.
Ndio nyumbani.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Mtwara kuchere.
Mtwara kuchele.
Haya bana, Mungu akusaidie upone haraka.
Nashukuru sana mzee.
Haya, asante. Hii hapa baba ikusaidie angalau utanunulia hata juisi hata nini ukiwa hapo hospitali.
Asante baba.
Saba Shabani.
Mungu akubariki sana.
Haya, asante sana. Jamani, poleni sana.
Asante sana mzee.
Wewe unaitwa nani? Mazoya.
Mazoya pula.
Mazoya Puya.
Pula.
Pura.
Elichene.
Ulimhola.
Nene baba nali mhola. Aba nabiza kushika kumpate mimbiliko. Nashukuru sana. Yaya nalipila baba.
Walingira kahe baba.
Nene baba nalimba tena nalisakala mista nushoka lulu nasangile mbati nyonga. Sasa kukageta ila mabuko mshimulwa.
Wewe usijujali baba. Yeye haro shilingi 500,000 ila kukuna ndugu yulya lulu juisi uli musibitali.
Wabecha baba Magufuli.
Sawa Mazoya.
Wabecha baba.
Pila kalulu.
Wabecha baba.
Wabecha sana.
Yani nashukuru sana.
Wabecha.
Elichene baba.
Halo, jambo baba. Marhaba, unaitwa nani? Saidi. Unaendeleaje hali yako? Haya. Hii hapa bado kusaidia ila 500 utunze Saidi. Na wewe unaitwa nani baba? Nani? Haya, hii hapa baba yangu kusaidie upone, utakuwa unanunua hata juisi. Mungu akujalie sana. Tuko pamoja na Mungu awatunze. Haya. Baba. Ndio. Haya. Mungu akusaidie upone haraka.
Hii hapa na ile itakusaidia kula. Wewe unanunua na juisi. Haya. Jamani, hamjambo? Marhaba, habari zenu? Unaitwa nani mama? Agata. Unaendeleaje Agata? Hii hapa basi itakusaidia Agata kuwa unakula hapa chakula na nini. Mungu akusaidie. Na huyu anaitwa nani? Lea nani? Asher. Lea Asher, hii hapa hela mama itakusaidia. Mungu akutunze na mpone haraka na kuwekea hapa kwenye kifua mama. Hii hapa shilingi 500,000 mama ikusaidie hata kusafiri.
Kuwa huru kutuambia maoni yako penye sehemu ya comments, nasi pamoja na watazamaji wengine tutayasoma na kuyaweka maoni yetu pia katika harakati za kuchangia mada haya, kwani mchango ni kuchangizana. Kwa habari kemkem zilizohaririwa kwa ustadi na ufundi, bila papara wala payuka payuka, hapa ndipo. Subscribe na ubofya alama ya kengele ili usipitwe na habari kama hizi, habari murua, habari motomoto, habari zinazochipuka kila siku. Mimi ni Mpasua Msonobari nikiripotia Sasa Africa Productions, Zanzibar Visiwani. Usikose kujiunga, yani kusubscribe katika YouTube channel yangu @Msonobari.